وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Na yote tunayokusimulia katika habari za mitume ni ya kukupa nguvu moyo wako. Na katika haya imekujia haki na mawaidha na ukumbusho kwa waumini.
Sasa umewadia wakati wa kipindi Tuwaigize katika Nyendo Zao. Ungana nasi ili upate kufahamu mifano yao iliyo bora.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyyu salihin, wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu الصادق الأمين إمام الأنبياء وسيد المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. أما بعد, tukiishi katika kipindi tuwaigize katika nyendo zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuzungumzia ndani ya Qur'ani kwamba pana watu ambao haiwapumbazi wao tijara, biashara wala kuuza, likawapumbaza hilo, wakaacha kumdhukuru yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaacha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu kama hao huwa wakimwogopa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala na wakiogopa siku ambayo nyoyo zitageuka, zitababaika na macho pia yatageuka. Mwenyezi Mungu atusalim salama. Watu ambao nyoyo zao zimefungamana na Mola wao, watu ambao hakuna linalowapata katika dunia hii ila wana imani na i'tiqadi ya kwamba sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake yeye tutaregeshwa. Katika hali ambayo yampitia mwanadamu katika maisha yake, miongoni mwa hali nane ni hali ya huzni ambayo tuliianza na tukaizungumza katika kipindi kilichopita. Sururun wa huznun, furaha, kisha ya pili ni huzni. Na tukatoa mfano katika mifano ya wema ambao twafaa tuwaigize katika nyendo zao. Tukazungumza mfano wa Sayyidina Urwa ibn Zubair alayhi rahmatullah, wakati alipokuwa amekatwa mguu wake na maneno aliyozungumza, na wakati alipofika kwa watu wake aliyezungumza yapi, akiwaambia wallahi la yahulannakum ma taraun, yasiwababaishe haya munayoyaona, munayoyaona yasiwababaishe. Kwa nini ya Urwa? Asema Mwenyezi Mungu amenipatia viungo vinne, kiungo cha viungo vinne alivyonipatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amenipokonya kimoja akanibakishia vitatu. Amenipatia mikono miwili na amenipatia miguu miwili.
Ikiwa amenipokonya mguu mmoja, bado amenibakishia mikono miwili na mguu mmoja mzima. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala ameniruzuku watoto wanne. Katika hao watoto wanne amenipokonya mmoja, amenibakishia watatu. Wallahi, hata kama Mwenyezi Mungu amenipokonya, basi alionipokonya ni kichache kuliko kile alichonibakishia. Falahul hamdu, mzakaye hamdi. Kwa ni mfano ambao tuliotoa ili na sisi tuweze kuigiza mifano hiyo mema mizuri na tuweze kufaulu katika nyendo zetu, hasa tutakapokuwa tumefikwa na ya kufikwa katika dunia kama hii. Dua ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wakati akimaliza kusali rakaa mbili za alfajiri, Mtume alayhi salatu wasalam akisema, Allahumma inni as'aluka as-sabra 'inda al-qada wal-fawza 'inda al-liqa wa manazil ash-shuhada wa 'aisha as-su'ada wan-nasra 'ala al-a'da wa murafaqata al-anbiya. Leo insha Allah taala katika tuwaigize katika nyendo zao kipindi hiki ambacho chaendelea, tumzungumze Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam alizawa katika mji wa Makka. Baada ya kuzawa katika mji wa Makka, alizawa hali ya kuwa ni yatima. Babake Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib amefariki. Kwa hivyo aliangukia katika mikono ya mamake kwanza, kisha akaingia katika ulezi wa babu yake, kisha akaangukia katika ulezi wa ammi yake. Kwa hivyo aliishi hali ya kuwa ni yatima. Na yatima yoyote sisi tuelewa wakati anapoinukia huinukia katika hali gani, itakavyokwenda apate mlezi wa kupata, lakini huwa ana huzuni kiasi kikubwa kwa kuwa mimi sina baba, ndio akaitwa yatima. Na ndio kwa daraja ya yatima Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alizungumza akisema, ana wakafirul yatim kahataini fil janna, mimi na anayemlea yatima tutakuwa hivi peponi. Akaweka vidole vyake viwili, bimaana mutakuwa sambamba na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mtume alayhi salatu wasalam baada ya kuinukia kwa tarehe ndefu, alipogonga miaka 40 alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia utume, akamtumiliza, akasimama na akaanza kujieleza ya kwamba yeye ni mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hakupeleka application, maombi ya kwamba autaka ule utume. Akawakusanya watu wa mji wa Makka, akawaelezea, wakafahamu kwamba huyu anayotuambia atuambia kwamba yeye ni mtume ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wa mji wa Makka pana wale ambao walimsadikisha, mfano wa Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq. Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq saddaqa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam hina kadhabahu an-nas, alimsadikisha mtume wakati watu walipomkanusha. Pana na wale ambao waliamua wao kumpinga Bwana Mtume Muhammad, na wengine ni watu wake wa karibu, ammi yake tu, ndugu yake babake ambaye ni Abu Lahab, akamwambia Muhammad, ali hadha jamaatana, kwa ajili ya maneno haya, maneno ya upuuzi, maneno ya kipumbavu ndio umetukusanya hapa. Wewe sawirisha mtu akwambie katika uliomwitia nayo ukamwelezea, kisha akuvunde moyo kiasi hiko, utakuwa katika huzuni kiasi gani? Utakuwa na huzuni kubwa sana, utakuwa na huzuni kubwa sana. Ali hadha jamaatana Muhammad, kwa ajili ya haya ndio umetukusanya? Tabban laka, mwana kuangamia wewe. Lakini wakati anapozungumzwa mtume, huwa hatumzungumzi mtume kwa kuwa utumi ni wake yeye, yeye hakuutaka utumi. Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu, Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ajua pa kuweka utumi wake. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akasubiri, akatahammal yale mashaka mazito Yanayokuja katika safari yake hii ndefu ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala amemlazimisha lazima atekeleze. Akajibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akajibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ndiye anayetawalia majibu na radi na utetezi wa mitume wake. Bali si majibu na radi na utetezi wa kutetea mitume tu, bali na kila waliofuata, walioandama nyendo za watu ambao ni kama hawa watukufu alayhimussalam. Ikateremka sura kamili, tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wama kasaba sayasla naran dhata lahab wamraatuhu hammalat alhatab fi jidiha hablum min masad. Yakawa yamejibika hayo. Alipokuwa akuwa apata wafuasi kwa wingi katika mji wa Makka, Makuraishi wakafanya mitingi na ikapita ya kwamba kuuliwe katika watu wa Muhammad, wale wafuasi wake, wale ambao ni madhaifu wanyonge, wasokuwa na watu wa kuwatetea, basi waadhibiwe hata kuuliwa. Na wafilan likawa namna hiyo, mpaka kukatokea watu kuhama katika majumba yao, ardhi zao, kwenda sehemu ambao watakuwa ni wageni, Ethiopia, Habasha, kwa Najashi, mpaka kutoka wote katika mji wa Makka kwa mara ya tatu kwenda zao katika mji wa Madina, kwa sababu Habasha ilikuwa ni hijra mara mbili, hijra ndogo na kubwa, yani hijra ya kwanza na ya pili Habasha, kisha hijra kubwa kwa Madina ya tatu. Yote haya ni kwa ajili ya kusubiri katika zile ahzan ambazo zawafika, ambao ni huzni itakomfika mtu yoyote katika tunaoishi katika dunia hii, ni madamu tuko duniani, lakini wakatahammali yale mashaka, hasa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kabla ya kuhama kwenda katika mji wa Madina, Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa ana watetezi wawili, Asayida Khadija binti Khuwailid radhiallahu anha wa ardaha, na Abu Talib ambaye ni ammi yake, baba yao kina Sayyidina Ali ibn Abi Talib, kina Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib, kina Sayyidina Aqil ibn Abi Talib. Watetezi kama hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawakhtari, wakazikwa katika makaburi ya Hajun katika mji wa Makka. Wakati utakapokuwa waishi katika mji wa Makka ama uko ndani ya mji wa Makka, kuna sehemu yaitwa Hajun. Baada ya kutoka haram, ikiwa uenda zako upande wa Masjidul Jinni, sehemu ambayo Bwana Mtume Muhammad aliweza kuwafanyia da'wa majini mpaka ikateremka hapo ile qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Eneo hilo kumejengwa msikiti waitwa Masjidul Jinni ili kuhuisha hiyo kumbukumbu ya tarehe. Ukisonga mbele, ukipanda juu, utapata sehemu inaitwa Hujun, Shi'bul Hajun. Hapo ndipo kumezikwa Sayyida Khadija na amezikwa Abu Talib, ambapo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atuambia kwamba katika ardhi hii ni pana sehemu mbili yao wamemitukia walioko mbinguni kama mfano wa nyota mbinguni kuwa wamemitukia walioko ardhini. Sehemu ya kwanza aliyotaja Bwana Mtume Muhammad ni Baqi'ul Gharqad iliyoko Madina, na sehemu ya pili ni Hajun. Sayyida Khadija amezikwa Hajun na Abu Talib. Mwaka ule katika tarehe ya Uislamu ikaitwa Amul Huzni, mwaka wa huzni. Lakini huzni kama zile Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alizipokea kwa kubabaika, alizipokea akitukana, ama alizipokea wakati akitoa yale mafundisho anayoyatoa akayathibitisha practically, kiafaali, kimatendo. Mtume alayhi salatu wasalam ndiye aliyeteremshiwa aya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati Mwenyezi Mungu akitaka kutuelezea kwamba nitawaonda, nitawaonda, wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirin. Tutawaonda, tutawaonda. Khauf, huwezi kuishi usipate khaufu kabisa katika maisha yako. Nabluwannakum bishai'in min alkhawf walju'i, na njaa, wa naqsin min alamwali, kupungukiwa na mali, wal anfusi, na nafsi, wathamarati, na matunda. Lakini Mwenyezi Mungu asema wabashiri sabirin, wapate bishara wenye kusubiri.
Wapi ya Rabbi? Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhim raji'un, wale ambao wakipatikana na msiba huwa wakisema hakika yetu sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake yeye tutarejea. Watapata malipo gani ya Rab? Asema ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, hao wana rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu, warehemewa na Mwenyezi Mungu, wana maombi dua, wana mazuri yote. Mpaka Mtume alisema katika hadithi kwamba malipo ya mtu mwenye subra katika mitihani inayomfika hayana malipo isipokuwa ni malipo yasiokuwa na hisabu. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakika asema, hakika si lingine hulipwa hutekelezewa wale wenye kusubiri ujira wao pasi na hisabu. Mtume alayhi salatu wasalam akayathibitisha hayo ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, akathibitisha subra kwa kuonekana tahammuluhu, kule kuvumilia kwake alayhi salatu wasalam. Yeye mwenyewe azungumza akisema ya kuwa yoyote ambaye atafikwa na msiba, yoyote ambaye atafikwa na misukosuko aina yoyote katika maisha yake, basi na akumbuke msiba wangu mimi. Hawatopatwa umma wangu na msiba mkubwa zaidi ya msiba wa mtume wao Muhammad alayhi salatu wasalam. Tutakapoinukia na nyendo kama hizo za kusubiri katika yanayotupata, kwa sababu hali ya pili tunayoizungumza, hali ya huzni, ni lazima tu, madamu uko katika dunia hii itakufika, itakufika tu. Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ataka kujua mkweli ni yupi na mrongo ni yupi, ndio akaiweka mitihani. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Tutakapowaigiza katika nyendo zao mitumi na masahaba na tabi'in na ulama atqiya, na sisi tutaweza kuvuka katika mitihani inayotufika na hali ya kuwa tuna malipo kutoka kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Walakin itakapokuwa ni wenye kubabaika na kulalamika na kumshtakia huyu na yule na kutoridhika na qadhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi itakuwa tuna sampuli ya wazimu, hatuna akili. Al-Imam Al-Haddad Sayyidi Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad alayhi rahmatullah asema, faridha faridha wasukhtu haram walqanaa raha wattamau junun la tukathir hammak ma quddir yakun. Faridha faridha, kuridhika ni lazima. Faridha faridha wasukhtu haram, kuridhika ni lazima na kukasirika, kukataa ni haramu. Walqanaa raha, na kukinai kutosheka mtu ni mapumziko, ni raha. Wattamau junun, na kuwa na tamaa ndefu ni sampuli ya uendawazimu. La tukathir hammak, usikithirishe hamu yako. Magudiri yakun, yale ambayo yamekadiriwa na Mwenyezi Mungu yatakuwa tu, madamu ni Mungu ndiye amepitisha kalamu kuwa yatakuwa la mahala, hayana pingamizi yoyote, yatakuwa tu. Sasa yakiwa tufanyaje? Al-Imamu Ali ibn Abi Talib azungumza akisema, in sabarta jarat alayka al-maqadiru wa anta majuru wa in jaza'ta jarat alayka al-maqadiru wa anta ma'zuru. Wakati ukisubiri, jarat alayka al-maqadir, yale uliyokadiriwa yatakupitia, wa anta majur, na hali ya kuwa umelipwa ujira, umelipwa thawabu. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wa in jaza'ta, ukibabaika, ukilalamika, ukaanza kumshtakia huyu na yule, hukukubali hayo, yatakuwa vipi haya? Akwambia jarat alayka almaqadiru, ulioandikiwa kukufika yatapita tu, sio kwamba kulalamika kwako ndio yatakomesha, la, hayakomeshi yale ambayo yameandikwa, yatapita tu. Kisha baada ya kwamba yamekupitia yale ulioandikiwa, yamekufika katika maisha yako, kisha na huku waandikiwa na madhambi.
Wa in jaza'ta jarat alayka almaqadiru wa anta ma'zuru. Subiri, waigize katika nyendo zao, uwalete katika tarehe, uwasome, upate kuwaigiza katika nyendo zao njema, na uone vipi waliweza kufaulu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote yatawalla salihin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kutawalia wale wema, yeye huwa akiwasimamia katika mambo yanayowafika. Al-Imam Muhammad ibn Idris al-Shafi'i alayhi rahmatullah alizungumza katika shairi zake akisema, da'i al-ayyama taf'alu ma tasha'u wa tib nafsan idha hakama al-qada'u. Da'i al-ayyama, ziwate siku zifanye zinavyotaka. Wa tib nafsan, wewe starehe katika nafsi yako. Idha hakama al-qada'u, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa tayari qadha yake imepitisha hukumu kwako wewe, kwa sababu qul kullu min indillah, sema Muhammad, waambie yote yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna lolote ambalo lapatikana kwa binadamu isipokuwa amepangiwa na Mola wake, na mojawapo katika hali hizo nane ni huzni, hali ya huzni. Waigize katika nyendo zao, uwasome maneno yao kama haya, waliweza kuishi namna gani na walifikiwa na yapi na walipita namna gani katika mitihani kama hiyo, ili na wewe unayewaigiza katika nyendo zao, wakati yakikufika kama yaliyowafika, ujue namna gani utaweza kuvuka katika bahari kama hizo. Da'il ayyama taf'alu ma tasha'u watib nafsan idha hakama alqada'u. Ndivyo alivyotuambia al-Imam Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i. Kwa kuwa Allahu yatawalla salihin, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutawalia mambo ya wema katika mambo yao yanayowafika. Tumtizame huyu huyu Sayyidina Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i, al-Imam ash-Shafi'i. Al-Imam ash-Shafi'i yuko darasani yuwasomesha wanafunzi wake, ajulikana yeye ni mwema katika wema wanaohesabika, wanaofaa kusomwa watu wakaigiza nyendo zao. Kuna mwanamke akaja mbele za alimamu Shafi'i katika hadhara ya wanafunzi wake. Tizama pigo linavyokuja katika maisha ya mwanadamu. Amwambia, wewe imamu mzima umezini na mimi na malipo yangu hukunilipa. Wewe sawirisha, uko katika kitu wasomesha, msikiti umejaa, aje mwanamke akwambia maneno kama hayo. Yani jana usiku umelala na mimi, kisha usokuwa na haya mtu mzima wewe wahesabiwa ni imamu, zinaa tulioifanya mimi na wewe malipo yangu hukunilipa. Wewe wasawirisha, utachukua hatua gani? Lakini kwa kuwa ajua haya ni mambo hutufika, na bora wa kuigizwa katika hayo ni Bwana Mtume Muhammad. Qalu innahu la sha'ir, qalu innahu la majnun, qalu innahu la kahin. Walizungumza kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni kahin, ni mganga. Walisema kwamba ni mwendo wazimu, walisema kwamba ni shair. Alimamu Shafi'i akamwambia yule mwanamke, ni ngapi zako hizo unazonidai, ni ngapi? Wanafunzi wake wakawa walikataa lile, haiwezekani kwamba huyu Alimamu Shafi'i awe amefanya kweli kitendo alichokisema huyu mwanamke kwamba alipwe malipo yake ya uzinifu waliozini pamoja jana. Lakini mbona huyu Imamu Shafi'i amwambia ngapi zako? Mwanamke amwambia ni kadhaa, akatoa akampatia. Mwanamke pale pale asikia habari kwake nyumbani moto wa roroma, nyumba ya chomeka, kakimbia mbio. Alimamu Shafi'i akaambia wanafunzi, twendeni tukamsaidia yule mwanamke. Toka wakenda wakamsaidia, wakazima moto. Yule mwanamke akampigia magoti Alimamu Shafi'i, nisamehe. Akamwambia ndio, lakini lipi lilokupelekea mpaka ukaja ukayazungumza yale, ukanisingizia masingizio kama yale? Asema kuna Yahudi ambaye akuchukia na hataki hii da'wa ya Uislamu ienee, ndiye aliyenituma kuja kuyaeleza yale mbele ya wanafunzi wako. Wanafunzi wakamuuliza Alimamu Shafi'i, kwa nini usizungumze kwamba huyu ni mrongo? Alimamu Shafi'i akamwambia, kwa sababu lau ningelizungumza kumjibu huyu mwanamke kwamba ni urongo uliosema, mimi sikufanya kitendo cha zinaa na wewe, mungeligawanyika magurupu mawili, pana wenye kuamini mimi, kuniamini mimi, na pana wale katika nyinyi wangelipitiwa hata kama ni shaka kumwamini yule mwanamke. Na sikutaka mugawanyike, nilitaka muwe kitu kimoja.
Ndio nikasema kumwambia mwanamke zako ngapi? Sasa aidha ninyi nyote kama mbakie kwangu mimi, ama nyinyi nyote mfuatilie kauli yangu, zako ngapi, muangukie katika kauli ya yule mwanamke, kusiwe na mvutano kati yenu nyinyi wanafunzi wangu. Lakini kwa kuwa Allahu yatawalla salihin wa innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hulipo malipo yao pasi na hisabu, wakati wakiwa na thabat katika misukosuko na pepo za mimande zinapowavumia katika maisha yao, ikawa ni kutingiswa mpaka alimu yakunu hayran, msomi huwa ametoshea hajui afanye vipi, lakini akawa na msimamo thabat. Rabbuna Allah thumma istaqamu, hawezi kubabaika. Mwenyezi Mungu ndio akawa awalipa malipo yasiokuwa na hisabu. Nikapitishiwa haya niliyopitishiwa. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie sabra, atupatie thabat, atupatie misimamo, atupatie istiqama, atuongoze katika as-sirat al-mustaqim. Yanapotufika yenye kutufika, iwe tayari tumetanguliziwa dua na Bwana Mtume Muhammad, Allahumma inni as'aluka as-sabra 'inda al-qada wal-fawza 'inda al-liqa wa manazil ash-shuhada wa 'aisha as-su'ada wan-nasra 'ala al-a'da wa murafaqata al-anbiya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie kwa yote hayo, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Na yote tunayokusimulia katika habari za mitume ni ya kukupa nguvu moyo wako. Na katika haya imekujia haki na mawaidha na ukumbusho kwa waumini.
Sasa umewadia wakati wa kipindi Tuwaigize katika Nyendo Zao. Ungana nasi ili upate kufahamu mifano yao iliyo bora.